Yes, bwana, leo bwana mwanamuziki Harmonize maarufu kama Konde Boy bwana, CEO wa lebo ya Konde Gang. Leo bwana mwamba huyo mzee wa Hawaniwezi, mzee wa Single Again, mzee wa Mandakiwe, mzee wa Teacher Konde huyo. Mwanamuziki ambaye anakimbiza kweli kweli kwenye game ama kiwanda hiki cha muziki wa Bongo Flava Tanzania, na anajiita mwanamuziki number 1 Tanzania, lakini pia East African generally yeye ndo namba moja. Hakuna mwanamuziki namba 1 Tanzania na East Africa kama yeye, japo kuna wengine wanapinga kwamba mwanamuziki Harmonize si mwanamuziki namba moja kwenye game ya muziki wa Bongo Flava Tanzania, lakini pia leo mwanamuziki Harmonize ameandika ujumbe mrefu kweli kweli. Harmonize bwana ameandika hivi, anasema kwamba Baba Levo pamoja na Mwijaku hawa wote machawa wawili hawa sasa hivi ni team Konde Gang. Yaani kwamba Baba Levo, Mwijaku wote hawa sasa hivi ni team Konde Gang. Fahamu kwamba Baba Levo ni chawa wa mwanamuziki Diamond Platnumz, na sasa hivi kama mnavyoona wamepatana Baba Levo na mwanamuziki Diamond Tektu. Kama mnavyoona sasa hivi wamepatana Baba Levo na mwanamuziki Harmonize maarufu kama Konde Boy, walipatanishwa juzi mbele ya bosi Kusaga. Ndio maana leo Harmonize ameandika kwamba Baba Levo pamoja na DC wa Instagram wote hawa ni team Konde Gang. Ndio kitu hicho ambacho Harmonize ameandika kwenye siku hii ya leo. Nadhani wengi mmeona huo ujumbe ambao Harmonize ameandika kwamba hao machawa wawili sasa hivi wamehamia Konde Gang. Baba Levo sio tena chawa wa Diamond, ni chawa wa upande wa pili, lakini pia ni team Konde Gang. Na nikaona pale kuna comment ya jamaa moja nisimtaje kwa jina, anasema kwamba da, sijapenda kitu ambacho Harmonize amekizungumza kwamba Baba Levo ni team Konde Gang. Ni vyema Baba Levo angebaki huko huko upande wa pili kule kwa Diamond Platnumz, kwa sababu wengi hawamwamini Baba Levo kuwa karibu na Harmonize. Wanaona kwamba Baba Levo kama anatumwa na Diamond kwenda kuchunguza harakati nzima za game ya mziki na mbinu nyingine ambazo Harmonize anazitumia kwenye mziki wa Bongo Flava Tanzania. Kwa hiyo mashabiki wa Harmonize hawana imani na Baba Levo kuungana ama kushirikiana na mwanamuziki Harmonize kulingana na mwamba haaminiki. Lakini pia Harmonize anasema kwamba kabla sijamkaribisha Doto Magari labda sijui nimwachie jamaa anaitwa Magugu wa Mwanza. Sasa wengi wanajiuliza Magugu wa Mwanza ni nani? Gugu wa Mwanza ni nani huyo? Na wengi wanasema kwamba labda huyo ni H Baba mzee wa Mwanza huyo, ambaye muda mwingi amekuwa akisema kwamba anamdai mwanamuziki Harmonize pesa za Attitude. Nadhani mliona ngoma ya Attitude ambayo ilitoka miaka kadhaa iliyopita, Harmonize featuring Awilo Longomba. H Baba mzee wa Mwanza alikaa mle ndani kwenye ngoma ya Attitude, na mliona the way H Baba alivyokimbiza mle ndani, unyama ulikuwa ni mwingi na goma lilienda viral kweli kweli, na wengi mlitoa maoni kwenye Attitude ya Harmonize, H Baba na Awilo. Na pia nimeona pale kuna comment ya jamaa moja anaitwa Bakari, alienda pale kwenye Instagram ya Harmonize akacomment akasema kwamba da, kiukweli Harmonize umefanya jambo jema kutambulisha mashabiki zako na wadau wa muziki wa Bongo Flava Tanzania kwamba sasa hivi B-Level Bar, Chawa Promax na Mwijaku DC huyo wa Instagram kwamba sasa hivi ni team Konde Gang. Kwa hiyo sasa hivi team Konde Gang wameongezeka, chachu imeongezeka, na huenda Konde Gang ikapaa kweli kweli, kwa sababu wadau wanazidi kuongezeka na mambo yanazidi kuwa ni mengi na muda ni mchache. Wakati huo Harmonize alishazungumza juzi kwamba sasa hivi amani itawale na mambo mengine yaendelee. Kama mlivyoona Harmonize alipatana na mwanamuziki Diamond Platnumz.
Walipeana mikono, japo wengi walisema kwamba Harmonize kumpa mkono Diamond ni unafiki, lakini pia ni kiki ambayo Harmonize alitafuta kwa mwanamuziki Diamond Platnumz, na hiyo kauli aliizungumza Juma Lokole kwamba Harmonize alienda kutafuta kiki kwa Diamond Platnumz kwenda kumpa mkono kwenye futari Ikulu pale. Na Juma Lokole akasema kwamba haitotokea ama ikitokea Harmonize amekutana tena na Diamond Platnumz, basi yeye Juma Lokole ataacha kazi Wasafi FM na harakati nzima za Wasafi, basi Juma Lokole atazibwaga na kuendelea na harakati nyingine ambazo wengi mnazifahamu anazozifanyaga Juma Lokole. Kama anakuaga ni nani yule, yani ni matangazo ya DM, matangazo ya DM nini ne, atafanya kazi nyingine kama zile za ICU ambazo anazifanya akiwa na Kwisa Maimartha, wana kipindi chao kinaitwa ICU, wanakirusha pale DSTV na unyama unakuaga ni mwingi kweli kweli. Na pia nimeona pale kuna jamaa moja anaitwa Jackson anasema kwamba kiukweli Harmonize amefanya jambo jema kweli kweli kumkaribisha B Level Bar kuungana pale mjengoni Konde Gang. Lakini pia Harmonize wakati huo huo alimtwanga Baba Levo makofi kadhaa kwenye kasino, mambo ya mgao wa pesa na mambo yakawa ni mengi. Baba Levo akasema kwamba anaenda mahakamani, mwisho wa siku hakuna mahakama, lakini Kusaga, bosi Kusaga aliwapatanisha. Nadhani wengi mliona kwenye ile klipu walipatana pale na mambo sasa hivi yanaendelea vizuri. Harmonize na Baba Levo wanazidi kukimbiza kweli kweli kama kawaida mnavyoona. Lakini pia Harmonize anasema kwamba yeye ndio mwanamuziki ambaye amefanikiwa kumzima Diamond kwenye mziki wa Bongo Flava Tanzania, kwamba sasa hivi anasikika Harmonize kwenye game, Diamond hasikiki, amebaki kuwa mwanamuziki wa nyumbani. Nyumbani ni nyumbani, fanya ufanyavyo utarudi tu, nyumbani ni nyumbani. Kama hivyo Diamond anapiga kolabo za nyumbani, au sio? Lakini pia mtazamaji, na wewe una nafasi kubwa ya kudondosha comment hapo chini, nini cha kuzungumza baada ya Harmonize kuzungumza kwamba sasa hivi Baba Levo na Mwijaku ni team Konde Gang wameungana kama hivyo mnavyoona nini, na akasema kwamba uongozi wa lebo ya Konde Gang umeshaweka mambo sawa kuhusu pambano la Harmonize na Mwakinyo kwenye uwanja wa Uhuru pale Taifa. Tuone nani atatembezewa kichapo kati ya Harmonize na Mwakinyo, KO itaenda kwa nani? Kwa hiyo comment hapo chini ni muhimu kweli kweli, japo wengi wanasema kwamba Harmonize huenda kaja kupigwa ama kudundwa na Mwakinyo ambaye muda mwingi yeye harakati hizi za ngumi ndo zake, au sio? Kwa hiyo mambo yasiwe mengi bwana, tunaweza kuishia hapo na tuendelee kufuatilia harakati zetu ambazo muda mwingi unazifahamu ndani ya PTV Tanzania, au sio?
Au vipi bwana, tuangalie nani mkali, kwa sababu unaweza ukawa unaongea sana, too much talking.